Kristo, wapendwa wote mnaotutazama siku ya leo, kwa majina ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Tuko hapa sehemu za Bombolulu, kanisa ni The True Gospel to the World. Kanisa hili tunahubiri injili ya kweli kwa dunia nzima. Niko na panel yangu hapa ambayo mmoja wa panel niko na Joseph hapa, niko na ndugu Suma. Suma, angalia ule mlango kwanza ndio uje, alafu sasa ndio tunasonga mbele vizuri. Ninajua tuko pamoja. Soma ule mlango, ule mlango. Ninajua tuko pamoja katika mambo yote. Yesu Kristo ni mwema na yeye anaweza yote. Ninaanza kwa kuambia hivi wapendwa, ujumbe wangu wa leo usikizeni kwa makini. Ningependa tufundishane mambo ya kujengana na kuingia mbinguni. Lakini kabla sijaanza na ujumbe wangu wa leo, tap screen yako, tap screen yako, tuma comment yako. Tuko na maeditors watatuambia ni nini ambacho kinaendelea, na kama ni swali linataka kujibiwa tutakujibu masaa haya ya jioni. Ninaomba twende vizuri na Yesu atatuongoza. Kuna mambo mengi sana yanatendeka duniani siku za leo na watu wanaona ni sawa tu. Ninakwambia kwamba kutoa mimba hakumfanyi msichana kurudi kuwa msichana, bali atakuwa mama ya marehemu. Kwa hiyo mambo yote yanatendeka, lakini tujitahidi sana kumpendeza Kristo. Ujumbe wangu wa leo ni je, pasta anaweza kuwa shoga au sago? Haya ni mambo ambayo yako very common katika maisha ya leo. Mchungaji ambaye anamtumikia Yesu Kristo, je, anaweza kuwa sago ama anaweza kuwa shoga? Sago ni kumaanisha nini? Masago maana yake ni mwanamke anayeoa mwanamke mwenzake ama anayefanya mapenzi na mwanamke mwenzake. Shoga ni mwanamume anayefanya mapenzi na mwanamume mwenzake. Je, jioni ya leo swali hili tunataka tuliangalie kulingana na mujibu wa maandiko. Je, maana mwanamke ambaye ni sago anaweza kuwa mchungaji? Hapa ndipo tunapaswa tuende katika njia ya sawa. Katika mitandao, katika YouTube nimepitia mambo kadha. Ninaona ya kwamba kuna mama ambaye amejitokeza wazi, yuko kwa YouTube, nitataja jina moja tu, Nzilani, yuko pale anasema yeye ni sago na ni mchungaji na ameitwa na Mungu. Kuna mwanaume anaitwa Ruki, nitataja jina moja tu, yeye pia anasema ni mchungaji na ni mwanaume. Kuna mama mwingine anaitwa Hani, pia anasema yeye ni reverend na ni sago. Swali langu ambalo leo tunaenda kuligusia ni kwamba hii usago na ushoga, bado mtu anaweza kuwa mchungaji akiwa sago au shoga, awe anafundisha watu? Sasa swali letu ni kwamba ukiwa sago, ni nini utakuwa unafundisha waumini wa hilo kanisa lako? Si utakuwa unawafundisha jinsi ya kuacha waume zao na waoane wanawake kwa wanawake? Je, kuoana kwa wanawake kwa wanawake ni sawa kwa Biblia? Je, ikiwa wewe ni shoga na wewe ni mchungaji katika kanisa unalohudumu, si utakuwa unafundisha watu waache bibi zao waoane wanaume kwa wanaume, ambapo Biblia je inatuambiaje? Haya ndiyo mambo ambayo leo tunataka kuyaangalia. Je, ukiwa sago au shoga ni sawa kuwa mchungaji? Kwa sababu tunataka tufungue watu macho. Wakati mwingine mtu anakuambia mimi ni sago, lakini niko na kanisa langu ninaenda na tuko na mchungaji na tunatarajia kuiona mbingu. Je, kweli watu hawa wanatarajia kuiona mbingu? Mimi ni shoga na tuko na kanisa letu na tunamwabudu Mungu na tunatarajia kwenda mbinguni. Hii Biblia inasemaje kuhusu watu hao? Leo ndio tunataka kuangalia hiyo. Nitaenda kwa maandiko moja kwa moja sasa. Nisikize kwa makini mpendwa, unaweza kupata kitu, maana dunia imefikia mahali pa mwisho. Yesu ikiwa amekataa mambo fulani kwa Biblia, alafu mtu anasema ameitwa na Yesu awe sago, afundishe watu na ni mchungaji, na huyu huyu Yesu kwa Biblia amekataa, basi Yesu atakuwa amechanganyikiwa na Biblia itakuwa na machafuko, na Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Wacha tuende kwa Isaya tuone ni nini kilitokea pale. Wametaja Sodoma na Gomora. Ni kwa nini Sodoma na Gomora ilichomwa? Wacha tusome, soma Isaya 1 mstari wa 10 mpaka
Basi kitabu ni Isaya 1 kuanzia mstari wa 10.
1. Ehe, ndiyo.
Inasema hivi: lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma,
Lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma.
Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu,
Tegeni mashikio yenu msikie sheria ya Mungu. Leo wewe Waisraeli, tega sikio lako usikie sheria ya Mungu. Usije ukasema mimi ni sago na mimi ni mchungaji. Mungu anasemaje kuhusu usago? Mungu anasemaje kuhusu ushoga?
enyi watu wa Gomora,
Ehe, twende mtumishi.
enyi watu wa Gomora,
Enyi watu wa Gomora,
huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea
huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
una faida gani?
Angalia, Mungu anasema hata faida hakuna, asema Bwana.
Asema Bwana.
Sababu gani? Tulia kidogo mtumishi. Kwa sababu gani nazungumzia jambo hili ikiwa tunaenda moja kwa moja? Kuna watu wanajifariji kwamba sisi ni masago, sisi ni mashoga, kanisa letu tukifika tunatoa mapesa. Mungu anasema sadaka zenu hizo mnazozitoa hazinipendezi. Inafaa turudi kwa njia ya sawa, ndio utoe sadaka kwa njia ya sawa. Hebu twende mtumishi.
Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
na mafuta ya wanyama walionona,
na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
Twende mtumishi.
Mjapo ili kuonekana mbele zangu.
Mjapo ili kuonekana mbele zangu,
Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu,
ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu?
kuzikanyaga nyua zangu?
Kuzikanyaga nyua zangu. Yaani kwenda kinyume na Bwana ni kukanyaga nyua zake. Watu wanamuenda Bwana kinyume, huku wanadai tunatoa sadaka na tunamtumikia Mungu. Hebu twende mtumishi.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Kama wewe unaingia katika kanisa la masago na mashoga na huku unapeleka mapesa na mchungaji wako ni sago au shoga, Mungu anasema msilete tena sadaka zenu za ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu,
Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato kuita manukato.
mwezi mpya na Sabato kuita manukato.
Twende mtumishi.
Makutano siyawezi maovu hayo,
Makutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada,
na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Once umeenda kinyume na Kristo, nafsi ya Bwana inachukia hata matoleo yako. Je, wewe unayesema umeingia katika ushoga na usago, unatoa masadaka, Bwana anasema nafsi yake inachukia mpaka utakapotoka katika kifungo hicho. Twende mtumishi.
Nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yanilemea.
Ehe, mambo hayo yanilemea,
Nimechoka kuyachukua.
nimechoka kuyachukua.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu ataficha uso wake. Watu wa Sodoma na Gomora, mnapomfuata Bwana ataficha uso wake. Kidogo mtumishi, unaweza kusema kwa nini Mungu ameficha uso wake na hawa watu ni matajiri? Wacha nikwambie, shetani anaweza kupeana mali kisha akapokonya. Alipewa huo uwezo na Bwana. Kwa hiyo usione wale watu wana magari, wana mapesa, ukasema wako kwa njia ya sawa. Bwana amefunga uso wake na mkono wake ameukunja kwa sababu ya watu wanaomwenda kinyume. Ukiwaona na hivyo vitu, jua si vya Bwana. Hata shetani ana uwezo wa kutoa moto juu na kuleta chini, ana uwezo wa kupeana mali. Kwa hiyo tuchunge sana jinsi tunavyoenenda. Ni siku za mwisho. Unaweza kufikiria huko kwa ibada, kumbe unamtukuza shetani. Kidogo mtumishi, tap screen yako kama kuna swali, coordinator wetu, mambo yanaendeleaje huko?
So far unaendelea vizuri, watu wanaendelea kuingia.
Ehe, amina, amina.
Kuna
Mpandisha mtu kama anataka kupanda, tumsikie swali lake. Tuko tayari kusikiza mtu yeyote. Ujumbe wetu ni je, masago na mashoga wanafaa kuwa wachungaji? Na je, wakati wao ni wachungaji wanamtukuza nani? Kwa sababu kuna wachungaji pia wanaomtukuza shetani. Sasa tuelewe, ikiwa mtu yuko katika hali hiyo, hataki kuachilia tabia yake ya asili ambayo ni tabia ya usago, basi ni afadhali asichukue sadaka ya mtu wala wasijifanye kwamba wanamtukuza Kristo, siye Kristo. Biblia yangu inaniambia hivi, wakati mtu anaingia katika mlango ule akiwa ni mwenye dhambi, basi akiingia pale aingie ndani ni abadilike, sio abaki vile alivyokuwa. Ni neno limbadilishe. Huwezi kuniambia unaingia na mlango ule ukiwa sago, nikwambie endelea tu kwa sababu tuko kanisani tunahitaji washirika. Hapana, tutakwambia ukweli, badilika, Na uendelee. Na kuna wachungaji walikataa kuacha usago na ni wamama na wanasema wao ni wachungaji, wanamtukuza nani? Maana Kristo tunaenda kuona sasa hivi anavyoyakataa mambo haya waziwazi. Tapu skrini yako, jina ni Pastor Ongoro, niko na panel yangu. Tuendelee mtumishi, tuendelee mtumishi.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Vuta kiti Mrera, eh? Muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu.
Acheni kutenda mabaya,
Acheni kutenda mabaya kwa kisingizio cha matoleo. Hapana, eh?
jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa.
Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tapu skrini yako, tuko pamoja.
Amina.
Tembea nami mpendwa, ujumbe huu utapata kitu. Isaya 1 mstari wa 10 imetaja Sodoma na Gomora, na hiyo ndiyo natembea nayo. Kilichofanya Sodoma na Gomora kuchomwa moto ni ushoga na usago. Ndio mimi leo nimekuja na huu ujumbe. Kama Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya usago na ushoga, mbona watu wanajitokeza hivi leo kwamba ni wachungaji na ni masago na ni mashoga? Kwa hiyo Mungu alifanya kazi ya bure kuchoma Sodoma na Gomora, alafu leo hii unainuka tena kwamba unataka kuleta Sodoma na Gomora nyingine. Wapendwa, tuwe makini. Na kuna watu wanafuatilia. Mtu anasema mimi ni shoga, mimi ni sago, kuna kanisa letu tunaenda, tunatoa pesa. Hayo ndo mafuta Mungu amekataa, mafuta ya kondoo walionona hataki yeye. Ukiona mtu anasema namna hiyo, kuna shida. Ewe mpendwa unayenisikiza, tapu skrini yako. Hakuna vile unaweza kuwa mchungaji sago au shoga ukasema unamtumikia Kristo. Mambo hayo Kristo ameyakataa. Hebu acha tuone Sodoma ilichomwa kwa nini, ndiposa nikueleze zaidi na zaidi. Hebu nipe Mwanzo 19 mstari wa 4. Nisomee Mwanzo 19 mstari wa 4. Watu wengi wanashangaa, mtu anakuambia mimi ni sago na niko sawa. Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu gani? Ule moto ulikuja kwa sababu gani? Alafu leo hii wewe unasema nimeitwa. Kwanza huo mwito umeupata wapi ya kuwa mchungaji sago au shoga? Yesu amekuita ama ni shetani amekuita? Wapendwa, tusifanye mzaha na Kristo. Kama Kristo amekataa jambo kwa Biblia hii, achana nayo, usijifariji na mambo yako mwenyewe. Kuna huyo mama anasema ni sago na yeye ni mchungaji na analidi watu kanisani. Je, watu wale anawapeleka wapi? Jehanamu, obviously, kwa sababu kile anachowafunza wale ni kinyume na Kristo. Utafundishaje kitu Biblia imekataa na Kristo mwenyewe amekataa? Hakuna mchungaji sago na shoga atakayeuona ufalme wa mbinguni, na huo ndio ukweli wa mambo. Je, Sodoma ilichomwa kwa nini? Hebu niambie, Sodoma ilichomwa kwa nini? Mwanzo 19.
Mwanzo 19 tunaanza hapo mstari wa 4.
Ndiyo.
Yasema hivi: hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakazunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Mhm.
Wakamuita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Mhm. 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 Ndiyo. Ehe.
Watoe kwetu tupate kuwajua.
Ndiyo.
Lutu
Kidogo kidogo hapa wanaambiwa wawatoe wale watu. Hapa ndipo Mungu anakasirika na Sodoma na Gomora na kuichoma moto. Alafu leo hii umeinuka ati mimi ni mchungaji shoga ninahubiri. Wewe unamtukuza Mungu gani? Mimi ni mchungaji sago na niko na waumini. Unahubiri nini? Na huyu Bwana wetu Kristo ndani ya Biblia mambo hayo aliyakataa na hata watu wakaadhibiwa na mji ukatiwa moto. Sasa wewe leo hii mbona unajifariji? Tapu skrini yako mpendwa, ili tusije tukadanganya watu na ili tusije tukapoteza vijana wetu wanaoinuka saa hii. Maana ukimhubiria kijana ambaye ni mdogo miaka 16 kwenda 20 kwamba hata ukiingia katika kanisa letu sisi masago na mashoga tunawakubali na wataingia mbingu. Mbingu gani? Mbingu gani wakati Yesu amekataa hizo mambo? Yesu amekataa, wewe unamdanganya ataingia mbinguni. Wanaendeleza mambo machafu Ambayo yanamchukiza Bwana. Twende mtumishi.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Lutu akawatokea mlangoni,
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume,
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Twende mtumishi.
na wasihi niwatolee kwenu.
Amina, tosha tu. Ni nani? Ni nani? Ni Yesu, ni Yesu,
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Malaika wameingia kwa Lutu, malaika wanaume. Wale jamaa wa mji wanataka malaika wale wawalawiti na kulala nao na kuwajua. Lutu anatoka nje anawaambia, jamani, mbona kuna shida hii? Anaambiwa hapana, watoe hao jamaa. Lutu akalia, akawaambia watu wa mji, jamani, jamani, Mwanzo 19:4 ukishuka, jamani, waacheni hawa, ni wageni wangu, wameingia kwangu wanaume hawa. Anasema hapana, wewe kwanza ni mgeni hapa na unatuzuia tusiingie kwako, tutakuua ukikataa. Lutu akasema, mimi nina binti zangu wawili mabikira kabisa, muwachukue hao muwafanyie kile mnataka. Angalia, watu wa mji wanakataa mabikira ili wapate kupanda na kulalia waume wenzao. Hapo ndipo Mungu akakasirika. Wanakataa hata wasichana mabikira, wanasema wanataka walale na wanaume wenzao. Mungu anakasirika, na hapo ndipo Mungu anaamua kuichoma Sodoma na Gomora. Nafikiri unanielewa vizuri mpendwa. Ninakupa kwanza sababu za Sodoma na Gomora kuchomwa. Kama Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya ushoga na usago, wewe leo hii unataka kurudi tena Sodoma na Gomora ukisema wewe ni pasta wa masago na Mungu anapenda watu wote. Maandiko yanasema Mungu anapenda wale wanaompenda na wanaomtafuta kwa bidii, Methali 8:17. Hauwezi kwenda kinyume na Mungu na ukasema Mungu ananipenda mimi nitafanya tu. Hapana. Sodoma inachomwa moto kwa sababu ya watu kutaka kufanya ushoga na wageni walioingia kwa Lutu. Lutu anapeana wasichana wake mabikira kabisa. Wanaume wanasema hapana, hatutaki wasichana, sisi tunataka hao wanaume tulale nao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Mungu akakasirika, anakuchoma wewe jinsi unavyosema wewe ni sago ama ni shoga, atakuchoma wewe na utaishia kama alivyoichoma Sodoma na Gomora. Wale jamaa wakapigwa na upofu. Lutu akatoka na wageni wake, na wageni wakamwambia, wewe kimbia sasa utoke katika mji. Lutu na mke wake na wengine wanakimbia. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia iko wazi tu, kama Mungu hataki kitu madhara yake inaonekana. Walipofika njiani, kumbe mke wa Lutu alikuwa ni sago. Hebu angalia hayo madhara. Mke wa Lutu alikuwa ni sago, akakumbuka masago wenzake kule, akageuza shingo, akaangalia nyuma, akageuka chumvi. Hebu niambie wewe, eh? Alikumbuka yale mambo aliyokuwa akitenda, anaambiwa twende, anasema hapana, kuna wenzangu walibaki kule. Alafu leo hii unajiita wewe ni Pastor Sago, alafu unataka kwenda mbinguni. Mbingu gani utaienda wewe? Na wakati bibi ya Lutu aligeuzwa chumvi kwa sababu ya uchafu kama huo, maana kilichokuwa kinafanyika Sodoma na Gomora, ndio bibi ya Lutu alikumbuka akaangalia nyuma. Leo wajiita sago na wataka kuingia mbinguni, nakwambia utageuka sanamu ya chumvi siku ya mwisho. Watu wanaingia mbinguni unabaki kuwa sanamu ya chumvi, maana Mungu amekataa. Kama unanisikiza na wewe ni sago au shoga, tafadhali geuka, achana na hayo matendo. Hakuna kanisa lolote, hakuna Mungu yoyote anaabudiwa na tabia kama hizo. Mimi hushangaa na wachungaji wanasema, sasa mbona mnawabagua hawa watu? Mbona mnawabagua? Si muache tu waingie kanisani. Hakuna mtu amewabagua, waingie kweli, lakini wakiingia wabadilike, wasibaki jinsi walivyoingia kanisani, nao watauona uzima wa milele. Tapu hiyo skrini yako mpendwa. Mimi naitwa Pastor Ongoro, coordinator wetu, tuambie nini kinaendelea huko mtumishi.
Tunaendelea vizuri. Kuna comment kutoka kwa Tracy, nasema wanazidi kubarikiwa, thanks.
Amina. Ehe. Amina. Ndio.
Pia kuna comments kutoka kwa Thomas Nyale, wamelike na kucomment.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kuna comments kutoka kwa Beroya Live, pia wanaendelea kutufuatilizia.
Ehe.
Yes, kwa hivyo tunasonga vizuri.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo tunataka tuliangazie kwa njia ya sawa na kufunza leo. Ewe unayetazama ujumbe huu siku ya leo, watoto wengi wamekamatwa sana na hii tabia. Nakwambia leo, chunga sana, hasa wale wanaokula muguka. Muguka kwa watoto wa kiume inawamaliza nguvu kwa mwaka mmoja tu. Mtoto wako akila miraa au muguka mwaka mmoja ameisha nguvu, sasa hana tena nguvu, anakuwa shoga tayari. Na hapo ndipo tabia hizi zinapoanza. Wapendwa mnaopenda mihadarati, chungana sana na muguka. Muguka ni shindano ya direct, inagonga akili na inamaliza mfereji wa kiume na unaisha kabisa. Ninakufunza jambo moja, kuna hichi chama kinaitwa LGBTQ kimejitokeza kinachotetea watu kama hao. Mimi naona sasa ndiyo mambo imezidi sasa, na ninataka kukupa alama yao. Ukiona alama ya rainbow, ukienda sokoni kununua nguo, ukienda dukani kununua nguo, uone alama ya rainbow hapa ama mgongoni ama wapi, usinunue hiyo nguo. Ukiivaa watu watajua wewe ni shoga au sago, maana ndiyo alama yao. Kwa hivyo ukitaka usalama, rainbow waliichukua wakaichukua wakaifanya ni wao. Nisikize kijana, nisikize mama, kama una nguo imechorwa rainbow, achana nayo. Popote utakapokuwa unatembea, watu watakutambua kwa maandiko hayo, kwa sababu nguo hiyo ni ya wale mashoga. Hiyo ndiyo alama yao na ndiyo bendera yao. Tapu hiyo skrini mpendwa, tapu hiyo skrini. Mimi ni Pastor Ongoro, nashukuru sana, tuko pamoja. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwa haleluya.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwangu.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwa Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Amina. Nasema hivi, kama Mungu kuanzia Isaya na Mwanzo alikataa ushoga na usago, leo hii ni Mungu yupi huyo ambaye atamuita shoga au sago awe mchungaji na aongoze kanisa? Hilo ni jambo haliwezekani. Ukisikia kuna makanisa kama hayo, ni makanisa ya kishetani, achana nayo. Mungu hawezi kuita mtu awe shoga au sago, hakuna kitu kama hiyo. Na ukiangalia mambo mengi ya uchafu yanafanyika kwa sababu ya mambo kama hayo kukubaliwa makanisani. Na kushauri tu, haya ni mambo ambayo yapo duniani, lakini mimi na wewe tunayemtukuza Kristo tusiingie njia hizo. Nisomee mambo ya Walawi 20 mstari wa 13. Biblia inasemaje kuhusu mambo ya kama hayo ya Sodoma na Gomora? Niambie mtumishi, Biblia inasemaje?
Kitabu ni Mambo ya Walawi 20 mstari tunaanza wa 13.
Ehe. Ndiyo.
Inasema hivi: tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo.
Ehe. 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 Amina. Mtu mume akilala na mtu mume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo. Jamani, wacheni niwaambie wapendwa, hakuna mtu aliye na chanjo ya kutotenda dhambi. Hakuna mtu yuko immunized asifanye dhambi. Sote tunatenda dhambi, lakini dhambi kama hii ikiwa unaitenda na utaki kuiacha, Mungu atakuchoma moto hapa hapa duniani. Mtu mume asilale na mtu mume. Hata siku hizi makanisani wachungaji na watumishi wakisimama, wakati wanafanya introduction, kuna point siku hizi wanaitumia, wanasema mimi nimeoa mke mmoja, mke wa kike, kwa sababu wanaume wanaoana. Kuna mtu anaweza kusema mimi nimeoa, kumbe ameweka mwanamume mwenzake kwa nyumba, ambayo ndio machukizo hapa. Ndiposa tukisimama tunajitambulisha, mimi naitwa Charles Ongoro, nimeoa mke mmoja wa kike. Maana hata kuna mke wa kiume yuko ndani ya nyumba, kuna mtu mume amefanywa mke wa mtu. Kwa hiyo nakwambia kulala na mume mwenzako sawa sawa na kulala na kama unavyolala na mwanamke ni machukizo kwa Bwana.
Na ndiposa unakuta mtu shoga anasema yeye analala na mwanamume mwenzake, alafu ni mchungaji. Yeye analalwa ama analala na mume mwenzake na ni mchungaji. Sasa unachunga nini na huo mwito umeutoa kwa nani? Hayo ni makanisa ya kishetani. Hakuna karama ya uchungaji kwa aliye shoga na aliye sago. Jamani, tuangalie sana. Tapu screen yako, tapu screen yako, maandiko yanazidi kukataa. Twende kwa Warumi 1:26. Namshukuru Yesu, tunasonga vizuri, tunasonga vizuri. Warumi 1:26 ni utanisomea hapo. Tuambie coordinator, mambo yanasemaje huko?
Tunaendelea vizuri. Kuna Archbishop pia anatutazama.
Ehe. Ehe.
So far tuko na watu kama watu ambao wanatufuatilizia sana, kina Thomas, kina Tracy, kina Beroya,
Pandisha mtu kama anaweza kupanda akaongea. Pandisha mtu, pandisha mtu aulize swali kama ana swali.
na pia kuna mmoja mgeni amekufata.
Pandisha mtu kama kuna swali, pandisha mtu kama kuna
Ni sawa, akiniandikia message hapa ndo nampandisha.
paangalia wale wana request wapandishe, pengine mtu ana swali anataka kujua zaidi. Katika utumishi wa Kristo, mtu sago au shoga hawezi kuwa mchungaji.
Sawa sawa.
Hiyo ni kinyume na Biblia, kwa sababu Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya mambo hayo, hata wakatoa sadaka ngapi. Kuna wachungaji wanavumilia, wanasema wacha akae tu. Akae tu vipi? Na huku wengine wanazidi kuharibika. Mtu akiingia kanisani na tabia hizi ni abadilike, atembee vizuri. Hao niliowataja kwamba wanasema sisi ni wachungaji na mimi ni sago, ni uongo. Unamtumikia shetani wala sio Kristo. Hakuna mbingu utaingia na kuwa mchungaji sago. Unachunga kina nani na unawafundisha nini? Maana hii Biblia ukisoma inakupiga wewe shoga na sago kulingana na maandiko. Warumi 1:26 inasemaje? Twende mtumishi.
Warumi 1:26 inasema hivi: vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ehe. Yes. Wanawake wakabadili, unasikia? Kuna asili waliowekewa, wanawake wakabadili kwa ajili ya tamaa zao. Wacha nikwambie, hakuna marehemu mbaya. Kila mtu anapokufa, ukienda matangani, kila mtu atasema marehemu alikuwa mzuri sana, marehemu alikuwa mzuri sana. Hata kama alikuwa mbaya atasifiwa. Lakini mimi nakwambia wewe ambaye nafundisha leo, kabla hujafa, hatutaki tuje matangani kwako tuanze kukusifu kwamba ulikuwa marehemu mzuri. Tunakwambia leo usago ni mbaya. Hata tukija matangani kwako tutasema yale ulikuwa unasema ni vibaya. Wachungaji wenzangu, msiogope kutoa ushuhuda matangani kwamba marehemu alikuwa mbaya. Ndio wengi watasema wewe ni mchawi, lakini huo ndio ukweli. Lakini mimi sitaki mufe, nawaambia mkiwa hai. Kwa hiyo tabia ni mbaya na tuachane nayo, kwa sababu nikija matangani kwako nitakusifu tu, marehemu alikuwa mzuri, lakini nakwambia ukiwa hai, hizi tabia sizo. Na usago na ushoga zinaelekeza watu jehanamu. Hakuna mtu ataiona mbingu na tabia hiyo. Wanawake katika Warumi 1:26 wakaacha tabia ya asili. Tabia ya asili ni mwanamke aolewe na mwanamume akae mke nyumbani, afue, apike na alee watoto wake, azae. Leo hii wamegeuza hiyo, wameifanya kwamba ni kinyume cha hiyo. Amina. Twende mtumishi.
Kuna swali kutoka kwa Tracy, anauliza, nauliza swali, je, wale wako na jinsia mbili tuwaweke kwenye fungu gani?
Ungempandisha lakini mwache tu. Wale wako na jinsia mbili.
Jinsia mbili tuwaweke kwa kundi gani?
Hiyo ni topic ya siku nyingine, tutakuja kuieleza vizuri. Ndio maana nimetaja LGBTQ, maana ndani ya LGBTQ kuna watu kama hao, si ni sawa? Hiyo tutakuja kuichambua siku nyingine. Kwa sasa tuiache, maana sio topic yetu ya leo. Leo tunazungumzia ushoga na usago, maana hiyo channel ni ndefu sana, lakini kwa ukweli kabisa leo tulikuwa tumelenga ushoga na usago. Twende mtumishi, umempandisha.
Namjibu venye umesema hapa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake wakaacha mambo ya asili, wakaingilia mambo yao wenyewe, wakaacha mambo ya kuolewa, sasa wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Hata ukiangalia mpendo unayeniangalia, mfumo wa Mungu Na sheria za Mungu ilikuwa ni mwanamke azae ajaze ulimwengu. Sasa ikiwa mwanamke na mwanamke wataoana, je, kutakuwa na mtoto pale? Hakuna mtoto atakayetokea pale, si ni sawa? Hakuna mtoto atatokea pale. Mwanamume na mwanamume wakioana, kuna mtoto atatokea pale? Hakuna mtoto. Wameenda kinyume na Yesu Kristo. Wapendwa, ndiyo Sodoma ichomwe moto. Mambo haya yalikuwa yamesinya watu, na hivi leo ukisikia mwanamke anajitangaza, mimi ni sago na mimi ni reverend, mimi ni bishop, mimi ni mtumishi, huyo ni bishop reverend wa shetani. Maana Mungu amezikataa hizo tabia. Hakuna vile Mungu atakataa kitu alafu wewe ufanye ukisema ya kwamba mimi namtumikia huyo Mungu. Hapana, yeye amekataa, wewe unalazimisha kumtumikia kwa ajili ya hali ambayo ameikataa. Hebu tuende kwa Wakorintho wa kwanza 6:9, ndugu soma hapo. Wakorintho wa kwanza 6:9. Ili naelekea kumaliza, niachie hawa ndugu zangu pia na pia nijibu maswali. Mambo ni mengi wapendwa, lakini ukisikia mtu ni sago na ni mchungaji, mimi nimeikataa kwa sababu hakuna sago atakayefundisha mtu kwenda mbinguni. Yeye atakufundisha kwenda kinyume na Biblia. Tap hiyo skrini yako, majina ni Charles Opondo Ongoro. Tap hiyo skrini yako, nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
ewe Mungu wangu. Twende coordinator.
Amina. Kuna swali kutoka kwa Ken Boss GM.
Ndio.
Hi servant of God. I have a question.
Yes.
Can someone use the Holy Spirit or opposite is true?
Can someone use the Holy Spirit?
The Holy Spirit. Hi servant of God.
Yes.
I have a question.
Yes.
Can someone use the Holy Spirit or opposite, is it true?
Holy Spirit is the real one.
Kwa Kiswahili ni kama kulingana na swali lake anauliza, je, kuna mtu anaweza kutumia Roho Mtakatifu ama roho mwingine?
Roho mwingine.
Ni kweli?
Iko kuna watu wanatumia roho mchafu pia, kwa sababu kuna roho wa utambuzi. Hizi roho ziko mbili, lakini waraka wa Yohana 4:1 inasema zichunguzeni hizo roho. Kuna roho mchafu pia mtu anaweza kumtumia na ukafikiria kwamba yuko sawa kabisa, kumbe ni roho wa uongo. Lakini roho wa kweli ni Roho Mtakatifu, yeye anatembea na kweli na ndiye mwongozo wetu. Kwa hivyo mtu anaweza kutumia roho chafu pia katika kazi zake, na ndio maana watumishi wengi tu unaweza kuwaona wanatenda mambo, kumbe roho anayemtumia ni roho mchafu. Nimeanza kwa
Hiyo ni First John.
First John 4
First John 4
1, ukianza tu iko roho. Kwa hivyo sasa lazima tuzichunguze hizo roho ndio tuzitumie jinsi inavyohitaji.
4 1
First John 4
4:1.
4 1.
4 1.
4 verse 1.
Ninasema hivi nikiwa nasisitizia hapo, huyu shetani ni roho, na ukienda kwa Ufunuo 13 mstari wa 11 kushuka, alipewa uwezo hata wa kushukisha moto kutoka juu. Kwa hiyo roho yake pia inaweza tumika kudanganya watu. Tukirudi kule kwa Isaya, nafikiri Isaya 38 ama 39 pale kuna Manase ambaye alikuwa mtoto wa Hezekia, alitumia roho za utambuzi kufanya mambo yake na akaenda kwa wachawi na waganga, na kwa kutumia roho za utambuzi Mungu akamkataa. Unajua hivi ninavyoongea hivi, kuna mtu anaweza kunitambua mambo yangu yote, lakini huyo roho aliyemfanya akatambua si roho wa Mungu, ni roho wa shetani. Na huyo ndio anaingia watu, mtu anajiona kwamba mimi ni sago na namtumikia Mungu, kumbe anamtumikia shetani kupeleka watu wengi kwa shetani. Haleluya! Sijui kama amenipata, amepata kitu eh?
Amina. Kuna swali tena imerudi kutoka kwa Tracy.
Twende.
Hi True Gospel 2.
Yes.
Bado hajaridhika na jibu lake. Just
Sijamjibu bado, nilimwambia tu atulie.
anauliza just mtu anaweza kuwa na jinsia mbili na ni mchungaji?
Uchungaji haiwezi kuwa namna hiyo. Kama una jinsia mbili, nimesema ni topic ya siku nyingine, na nitajaribu kufanya inquiry kwa sababu dada Tracy ama ni Tracy, eh?
Tracy.
Nasema hivi, Mimi mwenyewe personally kama Pastor Ongoro sijakutana na watu kama hao, lakini kama wapo tutakuja na topic kama hiyo tuifundishe. Ama hapa nitapisha tu mwenzangu mwingine ambaye anaweza kueleza vizuri. Kuna mtu anaweza kueleza katika channel panel yangu, huwa tunafanya kazi hivi pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda nitajibu kwa ufahamu ama kile ni ambacho ninaweza kukieleza.
Ndio.
Jaribu kuliangazia swali lile. Kwa majina naitwa Rogers Rua. Ni kweli ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa na jinsia mbili kwa sababu kuna watu wameumbwa katika hali hizo. Jinsi ambavyo unaweza kuona mtu akiwa na vidole 6 ama vidole 7 ni kumaanisha kwamba hata hiyo pia ni jambo linawezekana, hata kama sijawahi kukutana na mtu aliye na jinsia mbili. Lakini ninachofahamu mimi ni hivi, ni kwamba ikitokea kwa mfano mtu atakuwa na hizo jinsia mbili, ni obvious kuna moja itakuwa inafanya na hiyo nyingine itakuwa haiko active. Sasa huyo mtu atajieleza kulingana na hali na alivyo, atakuwa anaonekana kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanamume. Ile ingine pale itakuwa imewekwa kama alama tu ya kama symbol ya jinsia, lakini si kwamba ile ni kama iko active ama inafanya. Kwa hivyo huyo mtu ikiwa kwa mfano atakuwa yuko labda amelalia sana upande wa kike, tuseme atakuwa anafanya mambo ya kike, ambao katika hali hiyo ni kwamba atakuwa labda ni mwanamke, labda hata pengine amezaa na ana uwezo wa kuzaa na watoto. Lakini okay, sijasikia hii ripoti ya kwamba anazalisha na same time, yani tuseme ni mwanamume ambaye yuko active, ana uwezo wa kumfanya mwanamke kuwa mjamzito na same time yeye anaweza kufanywa mjamzito. Hiyo sijawahi kusikia. Lakini kile kilichoko ni kwamba inawezekana awe na jinsia mbili, lakini iwe ni moja inafanya, ile nyingine ni kama haifanyi kazi. Hiyo ndio kitu. Na kwa hivyo atabaki ni mwanamke ama atabaki ni mwanamume kulingana na kile kinachofanya kazi.
Amina, nafikiri umepata kujibiwa. Nikiongezea tu kidogo ni kwamba ikiwa amelalia sana upande wa kike, huyo ataitwa mwanamke, si sawa? Na ataolewa na anaweza kuwa mchungaji kwa sababu hajamkosea Mungu, ameenda na ile jinsia anayotaka na anaenda sawa. Na kama ya kiume ndio inafanya kazi, basi si atakuwa ni mwanaume na anaweza tu kuwa mchungaji. Kile tunasema ni kucross, kwenda kinyume. Amina.
Amina. Ken Boss amesema amina.
Amina.
Kuna swali lingine kutoka kwa Thomas Nyale. Nauliza swali mtumishi. Je, mambo haya kweli yamezidi Sodoma na Gomora ama bado?
Amina, ndugu yangu Thomas Nyale. Kwa sasa haijazidi Sodoma na Gomora, kwa sababu ingekuwa imezidi Sodoma na Gomora tungekuwa tumechomwa tayari kama mji wa Sodoma na Gomora. Sasa hii kuna neema inafanyika, lakini Mungu anatupatia nafasi ya kubadilika, na kuna wale wanabadilika na kuna wale wanaingia. Sasa hiyo neema ndio imetushikilia. Ingekuwa hakuna neema ambaye ni Yesu Kristo, tungekuwa tushachomwa kama mji wa Sodoma na Gomora. Neema tu ndio imetushikilia kwa sasa. Ndiyo maana hivi ninavyofundisha, kutatokea wawili watatu ambao nimewatoa katika hali hiyo, na neema iwe juu yao wabadilike. Huu ni wakati wa kubadilika, umuone Kristo. Nafikiri hapo wamepata kitu. Amina. Tap screen yako, tap screen yako. Kwa majina ni Mchungaji Charles Ongoro. Ninajua tuko pamoja, tunatembea vizuri. Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Amina. Tusije tukapoteza mada yetu ya siku ya leo. Mada yetu ya siku ya leo ni kwamba je, mwanamke sago anaweza kuwa mchungaji? Mwanamume shoga anaweza kuwa mchungaji? Hiyo ndiyo tunachambua leo kwa mujibu wa Biblia. Biblia imekataa ushoga na usago. Sasa wewe utakayekuwa pasta shoga au sago utakuwa unamtumikia nani? Kama hiyo Biblia ambayo utakuwa unaishika imekukataza wewe mambo hayo. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha watu ya kwamba ukisikia kuna kanisa pasta ni sago, hilo kanisa halimtukuzi Mungu, linamtukuza shetani. Ukisikia kanisa liko mahali pasta ni shoga, hapo si Mungu anayeabudiwa, maana Mungu wetu si wa machafuko, kwa sababu kwa Biblia hii aliichoma Sodoma na Gomora na akakataa usago na ushoga, na hata akakataa kondoo wa kunona na sadaka za mafuta.
Kwa ajili ya tabia kama hiyo. Akawaambia wana wa Sodoma na Gomora katika Isaya 1:16 ya kwamba mpaka mubadilike, muiache tabia yenu mbaya, wana Sodoma, ndipo nitakubali sadaka zenu. Sasa ikiwa mnaenda mahali pasta ni shoga ama sago, mnatoa masadaka na vitu vingi, ni bure, si za Mungu. Mungu alishakataa hiyo wakati wa Isaya. Ndiposa leo niko hapa jioni kuwaelimisha na kuwafanya tuende katika njia ya sawa. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 6:9. Yesu anasemaje kuhusu mambo na
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema, au hamjui ya kuwa
Ndiyo. Au hamjui ya kuwa wadhalimu
hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji,
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji. Tulia kidogo. Wafiraji ni watu wanaolala, mwanamume analala na mwanamume mwenzake, hiyo ndio wafiraji.
Hawataurithi ufalme wa Mungu,
Hawataurithi ufalme wa Mungu. Ehe.
Wala walawiti,
Wala walawiti. Walawiti ni wanaume wanaolala na wanaume wenzao. Unasikia wakati mwingine sijui watumishi wa Mungu, mabishop, mapasta, mashehe wamechukua watoto wadogo wamewalawiti. Hao hawatauona ufalme wa Mungu, maana hiyo ni Sodoma na Gomora. Mungu hapendezwi na watu wa jinsia moja kulala pamoja. Kwa hiyo wafiraji na walawiti hawana nafasi. Ewe mpendwa unayenisikiza leo, ninakwambia tu hivi, ukiona katika mitandao, ukiona katika runinga mtu anasema mimi ni sago na nimejitokeza wazi ya kwamba naihubiri injili ya Kristo. Injili gani ya Kristo atakuwa anahubiri wakati wa Korintho imekataa wafiraji na walawiti? Injili gani ya Kristo atakuwa anahubiri wakati Warumi 1:26 imesema wanawake wamekataa mambo ya asili, wamewakiana moto na tamaa wenyewe kwa wenyewe? Yaani mwanamke na mwanamke imekataliwa katika Biblia, waliachwa wafanye uchafu wao. Sasa leo hii mtu anakuja kwako anakwambia mimi niko hivyo, wewe utamuelewa vipi na ni mchungaji wako? Okay, main point ni hapa ni kwamba atakufundisha nini wewe? Jumapili akisimama kwa madhabahu, si atakwambia nyinyi wanawake nyote acheni wanaume zenu. Mwanamke ni aolewe na mwanamke mwenzake, mwanamume ni aoe mwanamume mwenzake, kinyume na Biblia, kwa sababu yeye ni mmoja wao. Tap screen mpendwa, kama kuna swali chukua, kama kuna mtu mpandishe. Ninajua tunaenda vizuri na Yesu yuko pamoja nasi. Wapendwa mnaoniangalia, nawapenda sana, tusaidiane kwa jumbe hizi. Watoto wetu wako katika hatari ya kuzama kwa Sodoma na Gomora. Mambo yanajirudia. Haya mambo yanaweza kuwaka moto dunia nzima tukachomwa kama hatutayafundisha. Hakuna pasta shoga, hakuna pasta ambaye ni sago. Hayo ni machukizo mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukisikia watu kama hao, hata hayo makanisa usiende, maana sio Kristo anayehubiriwa hapo, bali hapo kunahubiriwa shetani mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
ewe Mungu wangu. Hebu soma Mambo ya Walawi 18:22, alafu nimalize na Luka, niwache nafasi, alafu ninajua mnapata kitu. Kuna yule amejitangaza wazi kwamba yeye ni pasta shoga, anaitwa Jacinta Nzilani, amejitangaza hata kwa mitandao. Kuna mwingine yuko anaitwa Ruki, kuna mwingine anaitwa Hani. Wao wamejitangaza kwamba wanahubiri Injili na wako hivyo. Okay, kuna mambo ambayo yanaweza kueleweka, lakini tutakuja na hii topic baadaye. Lakini leo ni kwamba pasta shoga au sago sio mtumishi wa Kristo. Hapo ndipo tuko katika siku ya leo. Mambo ya Walawi 18:22, tafadhali.
Mambo ya Walawi 18 mstari wake ni wa 22.
Ndiyo, ehe.
Inasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Ehe. Amina. Vivyo hivyo kinyume chake, usilale na mwanamke mwenzako kama ulalavyo na mwanamume. Ni sawa? Wanawake wawili walale pamoja ni machukizo.
Kizo.
Kinyume cha wanaume na wanaume ni wanawake na wanawake. Lakini jamani, nataka niwaulize swali.
Hivi mwanaume unanyonya tu mwenzako na kulala naye, mwanamke unalala na mwanamke mwenzako, kuna nini kitaendelea pale? Mtoto atatoka wapi? Maandiko inasema katika Mwanzo 9:7, zaeni mjaze ulimwengu. Ikiwa sasa hatutazaa tujaze ulimwengu, je, si tunampinga Mungu? Hatuzai tena tukajaza ulimwengu. Sasa tuko kwa shetani, tunampinga Mungu. Wapendwa, tuangalie mambo haya na usione haya kufundisha familia yako ama watoto wako mambo haya, maana tumekuja duniani tuzae tujaze ulimwengu. Unakuta mtoto anakwambia, mama, mimi napenda msichana mwenzangu, mama, mimi napenda mvulana mwenzangu. Wazazi wengine wanasema kwamba ni hiyo ni yake, amependa, mwache tu, muateni, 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 wamependana, muateni. Yaani ukija kwa serikali, serikali nayo inakwambia ni haki yao. Kile mtu anataka over 18 ni haki yake. Hiyo ni kukaribisha Sodoma na Gomora. Wapendwa, tujaribu tusaidiane ili watoto wetu wasije wakapotea. Wachungaji waongo wanaosema kwamba wao ni mashoga na masago, hati wanahubiria watu kama hao, wanawadanganya tu ili kuwaingiza jehanamu. Nimekupa mfano mzuri. Unajua ni kwa nini mke wa Lutu aligeuka chumvi? Mke wa Lutu alikuwa ni sago, alikuwa anamwacha Lutu akienda akifanya usago na wanawake wengine. Ilipofika siku wanatoka Sodoma na Gomora, akakumbuka masago wenzake, akaangalia nyuma, akageuka chumvi. Na wewe leo ninakwambia, kama tabia hiyo iko kwako, iache, isije siku ya mwisho tunaingia mbinguni ukageuka nguzo ya chumvi. Ninajua tunaenda vizuri. Nisomee Luka 18 mstari wa 8 namalizia na hapo. Wapendwa, mambo kama haya yanatupasa tuyajue, na kuna watu wako makanisani na wanajifariji na tabia kama hizi, wasijue ya kwamba kuna uwezo wa kuikosa mbingu. Na wakishajua wamekemewa makanisani, kuna wale ambao shetani amewaita wajifanye ni wachungaji pia wao na wanatumia Biblia. Hebu ingia katika hizo kanisa usikize ni Biblia gani wanasoma, kwa sababu kama ni hii ambayo niko nayo, hii imepinga usago na ushoga 100 kwa 100. Sasa hapo ndani atakuwa na sapoti hayo mahubiri yake ya usago na maandiko gani? Ama ni kujitia moyo kwamba Mungu anapenda wote? Maandiko yanasema nawapenda wale wanipendao, Methali 8:17. Mungu anapenda wale wanaompenda. Soma mtumishi.
18 mstari wa 8.
Na wa 8. Ehe.
Luka 18 mstari wa 8 inasema hivi: Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani?
Ehe. Ndiyo. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Haki atawapatia kweli huyo mwana wa Adamu, lakini atakapokuja ataiona imani duniani? Je, tusipofundisha leo mambo haya, Yesu akishuka ama akirudi, Mathayo 25 hapo 31, ataikuta imani? Itakuwa imani hakuna. Wewe nisaidie mimi kuhubiri na mimi nikusaidie, tuhubiri pamoja, jina la Yesu lizidi kupewa sifa na tusonge vizuri katika siku zote za maisha yetu. Ninajua unanipata vizuri na ninajua tuko pamoja na ninajua tunaendelea vizuri. Niambie coordinator wangu hapo, mambo namna gani? Mambo namna gani hapo?
Tunaendelea vizuri, watu wanaendelea kujoin.
Niambie, tap tap the screen, tap screen yako, tap screen yako.
Hivi kuna watu wamekaa 136 wanakusikiza.
Tap tap screen, kwa sababu ujumbe huu ni wa kuokoa wanadamu, vijana wetu, wamama wetu. Mimi nakwambia kitu kimoja, shetani ni mjanja. Wewe unayeniangalia sasa hivi unajua pengine huenda bibi yako ni sago, anatoka akifanya mapenzi na mwanamke mwenzake na ujui. Iko katika maisha ya leo. Sasa ndio tunauliza, unasema umeokoka, Yesu akija ataiona imani? Luka 18 mstari wa 8. Huyo mwana wa Adamu anakuja kupeana haki kweli, lakini akifika ili apeane haki ataikuta imani? Kuna wanaume wako ndani ya manyumba saa hii, wako na wabibi na watoto na ni mashoga. Yesu akija ataikuta imani? Wamama vivyo hivyo, utakuta wamama wawili wamependana sana, hata wamezaa wako na watoto, lakini ni masago, wakipata nafasi wanaitumia vibaya. Ndiposa Yesu anasema akija ataikuta imani. Hapo ndipo tunasema tuwe na hekima ya juu ili tupate kumtukuza Bwana katika njia zilizo sawa.
Kristo amesema katika Isaya 1:10 mpaka 17 ya kwamba hata ukanitolea sadaka nono namna gani, hata ukafanya mambo mazuri namna gani, lakini bado hujaacha matendo yako mabaya, ni kazi bure. Unakuta mtu ameamua kumwacha Kristo, alafu shetani anamtumia kujitangaza kwamba mimi ni mchungaji. Ameenda Bible school, mimi ni mchungaji mwanamke, alafu anasema mimi ni mchungaji wa masago. Kwa Biblia hii kuna mahali kuna mchungaji wa masago ama mchungaji wa mashoga? Kwa hapa umeshasoma kuna mtume, kuna nabii alikuwa shoga hapa? Kuna nabii wa kike alikuwa sago hapa ndani? Hakuna. Sasa ujumbe gani wewe unaendeleza kama sio kumpinga Kristo na njia zake nzuri? Nashukuru kwa ajili ya hiyo. Majina ni Pastor Charles Ongoro. Tap screen yako. Ujumbe huu unajua utakupata. Tafadhali kaa na watoto wako, usiwaogope. Waambie ya kwamba unahitaji wajukuu, unahitaji wazae. Hakuna kuolewa na mke na mke na mume na mume. Hakuna ndoa kama hiyo. Hata tukija katika njia za ndoa, hakuna ndoa ya mume na mume katika Biblia, hakuna ndoa ya mke na mke katika Biblia. Kwa hiyo ninawaambia wapendwa, tutembee vizuri. Naacha nafasi hii kwa paneli yangu nao wapate kutembea. Karibu ndugu Jose, karibu.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Wapendwa, ujumbe huu ni very sensitive sana. Na mchungaji, ni hivi. Kule nyumbani kwetu kuna mwanamke mmoja ambao alikuwa hapati watoto. Na umri wake ukawa ni mkubwa. Na alikuwepo na bwana wake, na yule bwana wake naye pia akawa na umri mkubwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba yule mama aliyeamua wewe mwenyewe atatafuta msichana aoe yeye kama mwanamke. Yule bwana yake yeye akakataa. Lakini yule mama akasema yeye atatafuta yule mwanamke atamuoa na atapeleka mahali ili yule msichana aje pale, aje azae, ile yule mama ajipatie watoto kupitia yule msichana. Na ukweli ni kwamba yule mama alifanya vile. Sasa yeye hapo mbele siwezi kujua, lakini sikujua kama alikuwa analala yule mwanamke, lakini yule mwanamke nilimuona akiwa na watoto. Sasa nilikuwa ninakuuliza kupitia njia kama hiyo. Sasa mama yule tunaweza kumweka kwa grupu ya masago ama tunaweza kumweka kwa grupu gani? Mtu kama ataoa yeye mwenyewe.
Amina, amina. Amina. Asante sana kwa hilo swali, ni swali zuri, ila sisi wanadamu tulipewa akili ili kwa hiyo akili tuitumie vizuri. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34 inazungumzia akili. Ukija kwa Yakobo 3 mstari wa 13 mpaka 17 inazungumzia hekima, hekima ya mbinguni na hekima ya duniani. Kilichotendeka pale ni sawa tu na kama mke mwenza, kwa sababu yule mama alimchagulia mumewe msichana ili yule msichana aje azae. Hiyo si vibaya, ni kama kumleta mke mwenza kulingana na mimi vile naielewa, ili wapate uzao. Hata unakumbuka Ibrahimu na Sara walitenda jambo kama hilo. Leo hiyo pia tutakuja kuizungumzia, ina madhara yake pia, inatakana ifafanuliwe vizuri. Lakini leo tulikuwa tunalenga tu usago na ushoga. Kama huyu mama hakumuoa mke na mke, amemletea mume wake, kuna tofauti na hiyo naweza kusema imeenda tu vizuri, lakini kuna mwelekeo na taratibu. Hiyo haina shida, hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Ila kama angekuwa amemuoa yeye, wanafanya mapenzi na yeye, hapo tungekuwa tunazungumzia mengine, si sawa? Lakini hiyo uliyoisema kwa leo si wakati wake. Itafika wakati wake tukizungumzia aina za ndoa. Kuna ndoa ziko hivyo hapa duniani namna hiyo, na pia imesaidia wengine kwa njia moja au nyingine. Iko na uzuri na ubaya, kuna mambo ina uzuri na ubaya, lakini hiyo yako tunaiweka kwa mke mwenza. Alimletea bwanake mwanamke ambaye bwanake ndio analala naye, sio yeye. Sijui kama hapo imeeleweka. Karibu ndugu yetu Rogers Rua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina kama mlivyosikia, naitwa Rogers Rua. Ujumbe huu ni mkali hasa kwa masikio ya wengi, kwa maana unajua kuna ile habari ambayo huwa inavuma duniani, na sasa hivi ni kwamba kilichoagizwa na Mungu kwamba kisifanyike ndicho kinachotakiwa kufanyika na watu wa dunia.
Ama tuseme na wakiongozwa na yule mwovu Ibilisi, jinsi alivyokuja pale bustani ya Edeni, shetani kwa akijificha ndani ya nyoka na akamwambia kwamba haya matunda hata mkila basi hamtakufa, kinyume na Bwana alivyokuwa amesema kwamba mkila haya hakika mtakufa. Na walipokula basi ikatokea kile ambacho Bwana alikuwa amesema. Sasa yule mdanganyifu amekuja tena, amerudi kwao na kuwaambia kwamba si lazima kwamba mwanamke aolewe na mwanamume. Mwanamke anaweza kubaki hivyo alivyo, ama anaweza kutafuta mwanamke mwenzake na wakaendelea kuishi. Swali ni kwamba andiko limetimia? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28 kwamba Adamu na Hawa wameagizwa waende wakazaane waujaze ulimwengu. Je, kukiwa na mwanamke na mwanamke wamefungiana chumbani, hata wafungiwe hapo mwaka mzima, utatoka mtoto? Hakuna mtoto. Kwa sababu gani? Sio andiko lilivyosema.
Ndiyo.
Halafu pia tukiongezea hapo hapo katika kitabu cha Mwanzo ni kwamba Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Alipoletewa hakuletewa Adamu mwingine, aliletewa Hawa ambaye ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna mambo mengine yanatendeka ni msukumo wa mwili, na katika hiyo hali ya kusukuma na mwili, mwili unavyoagiza, kwa sababu inasema Warumi 8 inasema kwamba tukiufuata mwili twataka kufa. Basi tusije tukaufuata mwili, maana zingine ni tamaa tu na mijengo iliyojengwa na hisia zilizojengwa ndani ya mtu, halafu zinamsukuma mtu kufanya jambo ambalo silo.
Ndiyo.
Kama Mungu alisema haifai, wewe usije ukaihalalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4, nitaanza mstari wa 4. Inasema, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Sasa inasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Huenda ikawa yale mambo unayoyapitia ama hiyo iliyokufanya sasa hivi umekuwa ati ni wewe ni mwanamke na umeweka mwanamke ndani, ni sawa na kusema zilijengeka hisia ndani ukashindwa kuuweza mwili wako, alafu kupitia hiyo ikasababisha ndio umechukua mwanamke umemweka, alafu unasema kwamba mimi ninatosheka ama ninaridhika nikiwa hivyo. Sivyo Mungu alivyoagiza. Kwa hivyo ikiwa labda ni tamaa zilikupeleka kufanya hivyo, huo sio utakatifu. Unatakiwa kuacha, kugeuka, ujue kama we ni mwanamke unastahili kuwa na mume na sio kuwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tukiendelea na ujumbe huo huo, nataka nikupe kitabu cha Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma 2 mstari wa 11. Inasema hivi: wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wewe, hebu nikuulize, ukiwa wewe ni mwanamke na umeoa mwanamke, kweli hizo ni si tamaa zipinganazo na roho?
Zinapingana.
Hizo ni tamaa ambazo zinapingana na roho. Sasa wewe umechukua hatamu hiyo, alafu sasa kama vile ilivyo ushuhuda, unajua ushuhuda ni kuhubiri. Na kuhubiri kuko kwa kuongea kwa maneno unahubiri, lakini pia kuna kuhubiri kwa muonekano. Sasa kama waumini wako wakishatambua ama kujua kama wewe ni shoga, je, si sawa sawa na unawafundisha hao waumini pia nao wafuate njia hiyo hiyo? Itakuwa si sawa, kwa sababu ule muonekano unatakiwa uweze kumtukuza Mungu. Inaendelea inasema hivi, hiyo kitabu nilikuwa ninasoma, nimesoma 11 mstari wa 12 inasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wautazamapo mwenendo wenu matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Wakiutazama mwenendo wenu mzuri. Sasa kama mama mchungaji ni shoga au ni sago, yeye amehifadhi mwanamke na anasema Tunafurahiana, tunafanya mapenzi mimi na yeye, alafu inakuwa iko namna hiyo.
Ama ni sago,
Je, hawa unawaongoza nao?
Mwenendo utatazamwa upi?
Mwenendo unatazama upi? Ama hawa watamuiga nani? Kwa sababu wewe kama mchungaji ndio kielelezo ambacho utaweza kuwaongoza watu katika njia ya haki. Je, haujawafanya kwamba hawa watu pia nao wapotee kama wewe ulivyopotea?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo haistahili kuwa namna hiyo. Wacha niende katika nini hiyo ya waraka wa pili sasa. Nitaenda kwa nini kwa hiyo mbili, nianze tena mstari wa 11. Inasema hivi: wenye ushupavu, wenye kujikinai hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Labda huenda unaona kwa sababu umefanikiwa, unaona kwa sababu ya kuwa umebarikiwa, labda una mali, unaona kwamba kwa sababu unaona kila kitu kinaenda vizuri, sasa wewe unaona ni kama uko njia ya sawa. Hapana, unayatukana matukufu, lakini malaika hawachukui hiyo mashtaka yako na kupeleka, lakini kuna siku ya hukumu inakuja. Unawapotosha wengi, na wale wawapotoshao wengi watakuwa na maswali ya kujibu na watakuwa na hukumu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi nataka pia niongezee kusema hivi, sio mwenendo ambao ni wa kitakatifu, na japo maandiko yanasema kwamba anapoingia mtu anayefundisha Yesu mwingine, basi mnafanya vyema kumvumilia. Lakini sasa anayevumiliwa ni kwamba amekuwa dhaifu. Sasa yule aliyeko dhaifu atasimamaje kufundisha? Kwa sababu ukiwa dhaifu inamaanisha ukifundisha utawaambukiza wengine udhaifu.
Ndiyo.
Basi ikiwa iko namna hiyo, haustahili kuwa mchungaji.
Ndiyo.
Mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tap tap screen yako mpendwa, bado tuko pamoja kwa kipindi hiki.
Amina.
Tap tap screen. Coordinator wetu tuambie nini kinaendelea upande wa pili huko.
Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Judith Ongoro ameingia naye pia anaendelea kushare video, na so far watu ambao wanakutazama ni 216 na new follow ambao wamepata, wanaendelea vizuri na wamekupatia likes 502,000.
Ndio. Ndio. Ehe. Pandisha mtu kama ana swali. Pandisha watu, pandisha watu kama kuna mtu ana swali kwa kipindi kifupi. Ningependa kusema hivi, wapendwa mnaotusikiza, mimi nawapenda sana. Mimi ni mchungaji Charles Opondo Ongoro, niko hapa Bombolulu Mombasa. Tuko na channel mbili ambazo ni The True Gospel to the World, The True Gospel 2 unapatikana kwa TikTok. Ukiandika tu The True Gospel 2, Servant Charles Ongoro unanipata. Tuko kwa YouTube, kuna video zetu huko unatupata. Lakini ujumbe huu wa leo nakusisitizia sana, maji mengi yamekwisha pita chini ya daraja, tugange maji yajayo, hayo tuachane nayo. Kama kuna mambo yalitokea huko nyuma, watu wameharibika, hivi leo tujue ya kwamba kuwa mwanamke sago awe mchungaji, hiyo ni maji ilipita. Kuanzia sasa sahau hiyo. Kama ni mwanamume ni shoga na ni mchungaji, achana na huyo mtu, fuata njia ya sawa. Watu wengi huwa wanapenda kuuliza maswali tu ya kliniki. Kuna kitu ambacho kama Mungu amekikataa, hicho kitu Biblia ikikataa, wewe usifuate. Story hii itakupa mwelekeo mzuri zaidi. Fisi alikatazwa kula mzoga, akaambiwa usile tena mzoga fisi. Sisi tunachekwa kwa kula mizoga, tusile tena mizoga. Sasa fisi mmoja akauliza swali kwa mkubwa wao, akasema, mkubwa, kama mimi natembea tu alafu hapo njiani sina haja na mzoga tu kabisa, lakini natembea nikakungua, kumbe hapo kando kuna mzoga, meno ikawa ishauma ule mzoga. Sasa nile ama nisile? Haya ndio maswali tunayojiuliza leo. Biblia imekataa hili jambo, ni makosa. We unalifanya na unajua Biblia imekataa. Kile Biblia imekataa, achana nayo. Hakuna mchungaji sago, hakuna mchungaji shoga atakayeongoza watu kuelekea mbinguni. Hii ni sawa na kusema ya kwamba sinywi pombe, lakini sipendi kuona pombe ikimwagwa. Yaani upendi dhambi, lakini ukiona mtu anatenda dhambi unakasirika. Sasa ninakwambia wewe mpendwa unayenisikiza siku ya leo, tapu skrini yako na utembee nasi siku zote. Hii live yetu iko leo, Kesho tutakuwa nayo. Tunatafuta yale mambo nyeti ambayo yanasumbua watu siku za leo. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya ushoga na usago. Mbona wewe uingilie hiyo leo alafu useme wewe ni mchungaji? Wewe si mchungaji wa Kristo. Kristo alikataa. Kuna swali hapo mtumishi, nataka kumaliza. Tap tap screen, watu wanatuangalia. Tuko sawa eh? Tunaendelea vizuri. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Amina. Yesu bado anaweza kukutengeneza, maana yeye ndiye aliyetuumba sisi kama vyombo. Njoo kanisani ushike njia nzuri na Yesu atakuongoza. Tumemaliza, tunataka kuimba nyimbo moja tu. Nionapo amani kama shwari,
Ama nionapo shida.